Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema leo tujifunze jambo hili. Amua kumtafuta Yesu wa kweli kwa moyo mweupe na si kama hirizi au kila ambacho unakihitaji kwa sababu unapitia magumu fulani kwa sasa, alafu baadaye unakuja kuondoka. Tunamhitaji Mungu awe na mahusiano mazuri na sisi hata kabla ya mabaya kutukuta. Maandiko yanasema kwa sababu mabaya yamekukuta umenikimbilia, na mimi wakati huo muda mwingine nitaficha uso wangu. Ni kweli Mungu ni mwenye rehema na neema, lakini kuna wakati kasi yako ya kumtafuta ukiwa umepanic, anachoangalia Mungu ni imani yako. Sasa imani muda mwingine huwa haijengwi kwa siku moja. Ni kitu ambacho umekiwekea tumaini. Umemwamini Mungu kwenye hali njema na magumu, kwenye kila mapito unayopitia. Lazima ifikie hatua useme mimi na nyumba yangu tutamcha Bwana. Maisha ya kumtumikia shetani ni maisha ambayo ni mabaya, hatari kuliko chochote. Maisha ya kushindwa kuitii sauti ya Mungu ni maisha hatari na ni mabaya kuliko chochote. Kumbuka Mungu ameumba mbingu na nchi, na yeye ndo anayetuwazia mema tu. Ndugu zetu wengi wanatuwazia mabaya, majirani zetu, hata wale ambao muda mwingine ni watu tuko nao kwenye ndoa, wengi pia wanatuwazia mabaya. Aliye wa kweli ni mmoja tu, ni Mungu wa mbinguni, ambaye yupo kwenye nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho, kwa sababu hao wamedhihirisha upendo ambao mwanadamu kihalisia ingekuwa ni ngumu. Na muda mwingine ninavyosimulia hivi unaweza usielewelewe, lakini jiulize kama umeona miujiza Yesu akitenda au kwenye maandiko mambo mangapi ametenda. Hapo ndipo utagundua au wewe umevuka mangapi, au ni mangapi alikuja kutaka kukumaliza, lakini kwa mkono wa Mungu na kwa neema yake amekuokoa. Kumbuka Mungu anavyo viumbe vingi vinavyoonekana na visivyoonekana ambavyo vinaweza kukusaidia. Mungu anaweza kumtumia mtu, lakini pia anaweza kutumia mnyama, lakini pia anaweza kutumia kwenye ulimwengu wa roho watu au vitu ambavyo hujawahi, au muda mwingine kutumia hali fulani kukusaidia. Kwa kila unachokiona duniani ni silaha ya Mungu kwa ajili aidha ya kuangamiza au kwa ajili ya kuokoa. Nikiwa na maana gani? Mungu anaweza kuleta njaa fulani, kuleta hali fulani au kuleta adhabu fulani. Lakini Mungu anaweza kuleta shibe fulani sehemu fulani au baraka fulani kwa ajili ya utukufu wake. Unapoanza kuona kila jambo linalotokea kwenye maisha yako kama utukufu wa Mungu, hapo ndipo Mungu ataanza kujifunua kwenye maisha yako. Mungu siku zote anajifunua, ila wengi sauti yake inakuwa ni ngumu kuielewa, au wengi tunahisi oh, sasa Mungu mbona hajasema? Lakini wewe unaota ndoto kila siku, haujui. Una mawazo kila siku, ila hujui kuyatafsiri. Una hisia kila siku, hujui kuzitafsiri. Au unaona rangi fulani, wanyama fulani, wadudu fulani au vitu fulani, lakini hutaki kuvitafsiri. Kikubwa kinachoweza kumwokoa mwanadamu hapa duniani ni pale anapoweza kutafsiri sauti ya Mungu. Pale anapokuwa kimya, jua anasema. Anapokuwa anaongea, jua anasema. Anapokuonesha ndoto, maono, anasema. Anavyosema kupitia watumishi wake, anasema. Na hata mtumishi wenyewe unaweza kuona anaposema, ujue huyu katumwa na Mungu na ni ujumbe wa Mungu kabisa, akiwa anaongozwa na Roho wake. Lakini akiwa anaongozwa na shetani, kuna vitu vitafanyika, amani itakosa. Kama si amani kukosa, lakini pia unaweza ushangae, mbona hichi kitu kiko kinyume na mapenzi ya Mungu? Au unashangaa kuna hali fulani ya kukosa amani au hali fulani ya kufilisika. Jua muda mwingine yule mtumishi unayemfuatilia huenda si mtumishi wa Mungu. Kumbuka neno linaonya kwenye Yohana 1 ule mstari wa sura ya 5 mstari kuanzia wa kwanza. Anakuambia kuweni makini sana na manabii wa uongo, maana wametokea kwa wingi, waliovaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni chui. Utawatambuaje? Kwa matunda. Matunda ya Roho Mtakatifu yanaweza kufichua ajenda ya siri. Lakini pia unapozidi kukaa Katika wokovu, ina maana Mungu anaweza kukujulisha pia kwa kutambua, si mpaka kila kitu uone au usikie, lakini kwa kusikia moyo wako unasemaje. Una amani juu ya kile unachokifanya? Hauna amani? Je, ni mtu ambaye unasikia moyo kuuma? Au je, ni mtu ambaye unasikia hisia mbaya au hisia nzuri? Ulipomwona mtu fulani, ulipokaa kwenye hali fulani, ulipowaza jambo fulani, ni nini kimetokea? Wazo lolote ambalo mwisho linakuletea manunguniko na masikitiko, au mtu unamfuatilia mtandaoni, umeangalia, lakini unashangaa roho fulani haiko sawa, basi jua moja kwa moja huenda hapo kuna tatizo la kiroho. Kumbuka, roho ni sauti iliyo hai inayoweza kusema kwa sauti, ila wengi hatujui na wengi hatufahamu, tunatembea gizani. Mungu akupe neema, Mungu akupe uelewa, Mungu akupe ushindi katika Kristo Yesu. Nawapenda in Jesus name. Shalom.